Hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Natumai basi ubuheri wa afya ili tupate kuenenda kwa pamoja. Karibu, mie nawapenda zaidi na nikumbushe kwamba tutakuwa napata kuendeleza pale tuliachia hapo jana. Kumbuka basi jana kuna swala ambalo tulikuwa tunaongea juu yake, na ambapo basi tukawa tunatambua kwamba kuna watu ambao iwapo utakuwa pamoja nao ama utajiunga nao, kuna uwezekano kwamba hutasikia sauti ya Mungu, kuna uwezekano kwamba wanaweza kukupotosha, kuna uwezekano kwamba wanaweza kafanya ndoa yako ikasambaratika na kadhalika. Kuna mambo kadha wa kadha tulijifunza hapo jana, na natumai basi kama hukuwepo jana, rudi tu pale nyuma kwenye Himizo, tafuta tu Himizo na Victor Mandala, Himizo na Victor Mandala, utapata moja kwa moja kwenye YouTube yale ambayo tulijifunza jana, tukiongea kuhusiana na watu ambao usipokuwa makini ukiwa nao watakuharibia nyota yako. Acha nitumie hiyo jina juu wengi tunajua mambo ya nyota, naam. Kwa hiyo basi destiny yako watakuwa wameiharibu, naam. Washauri wabaya, niruhusu niseme hivyo. Lakini kando na hayo, niruhusu tuendeleze, maana jana tulisoma kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 7 hadi 9. Niruhusu tuendeleze kidogo, tuanzie mstari wa 12 tuendelee mpaka mstari wake wa 15. Matthew chapter 2 verse 12 to verse 15. Lakini kabla pale nikukumbusha kwamba iwapo ndio unajiunga nasi kwa mara ya kwanza, make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, just click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Na kama labda umekuwa nasi kwa muda na hujawahi subscribe, click notification, click neno subscribe ili ujue kwamba hujawahi subscribe. Ukiangalia hapa chini kuna neno tu subscribe, imeandikwa tu hivyo subscribe, ujue kwamba hujawahi subscribe. Maana kama umeshai subscribe itakuandikia past tense subscribed. Kwa hivyo basi ushamaliza kusubscribe, lakini kama imekuandikia hapo chini subscribe, then uja subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu copy the link hapa juu, highlight, copy and share, weka comment yako hapo chini kwa comment section. Alafu baada ya pale click thumbs up, inamaanisha like, click notification bell ndio kuwe notified every other time tunapoenda live ama tukiupload chochote. Kwa hivyo enenda pamoja nasi pale katika himizo letu, na vile vile kuna vijimambo na pita pita, kwa hivyo usikose, usipitwe na lolote. Naam. Kwa hivyo napozidi pale, niruhusu tusome tu andiko hili, Mathayo sura ya 2 mstari wa 12 hadi 15. Maandiko yanasema hivi, verse 12. Mungu aliwaonya katika ndoto wasimrudie Herode, hivyo wakarudi makwao kwa njia nyingine. Aliwaonya kupitia kwa ndoto. Na mstari wa 13, baada ya wale wageni kuondoka, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akamwambia, amka, mchukue mtoto pamoja na mama yake, mkimbilie Misri, kaeni huko mpaka nitakapokuambia, maana Herode anakusudia kumuua huyo mtoto. 14. Hivyo Yusufu aliamka akamchukua mtoto pamoja na mama yake, akaondoka usiku akaenda Misri, akakaa huko mpaka Herode alipokufa. Jambo hilo lilifanyika ili neno alilosema Bwana kwa njia ya manabii litimie, kwamba nilimuita mwanangu kutoka Misri. Wow. Niruhusu nifike pale katika andiko hili pale ambapo nimesoma mstari wa 15. Na napoangalia pale, mpendwa msikilizaji, ni kwamba twamuona Yusufu ambapo kwanza kabisa katika mstari wa 12 waona pale ambapo Mungu aliwaonya wale the wise men from the east. Walifika mahali wakawa wameambiwa na mfalme, fanya hivi, ukienda mtafuteni pahali yupo, mkimpata mtuambie, mniambie pia mimi ili niende kumsujudu. Lakini Herode hakuwa anamaanisha, alikuwa anataka kumuua, alikuwa anataka kummaliza, maana aliona ni kompe. Na walipoenda, kama hawangalimsikiza Roho wa Mungu, what could have happened? Anyway, wacha tusifikirie kule. Lakini basi wakamsikiza na wakabadilisha njia, wakaenda na njia mbadala. Kwa hivyo mfalme hakupata kujua kweli. Alipojua amechezwa, of course kuna uamuzi aliyouchukua, atapata kuzidi kuendelea polepole tunapozidi kujifunza haya. Lakini basi naposemezana nawe kuhusu hili ni kwamba mfalme akafika mahala ambapo ndiye amechezwa, amebaki pale. Lakini Yusufu naye, kabla basi mambo yatokee, Yusufu akafika mahali, unaona wale wameambiwa kupitia kwa ndoto wapitie njia nyingine. Yusufu naye akiwa ametulia, ambaye ni babake Yesu, akafika mahali akaonyeshwa na Mungu, mfalme Herode anataka kumuua huyu mtoto, kwa hiyo fanya hivi, toroka. Naye nafurahia kwamba Yusufu naye alikuwa very sensitive in the spirit, eh? Na akasikia akajua hapa ni kubaya. Aliposikia hivyo mapema asubuhi akaamsha mke wake na mtoto akasema twende, twende, twende. Unajua najaribu kuangalia vile mke wake alikuwa mwaminifu tu, yani mtiifu tu. Mume wake anakuambia twende, mnaenda tu. Yaani mnatoka mwende, Mnakoenda hamjui, lakini watoka tu. Na saa hizi unajua, naangalia ni mama ambaye alikuwa amejifungua bado, nafikiria bado hajapona vile kama ingekuwa nyakati za sasa, lakini ndio yeye anamwambia twende safari, twende, twende, twende safari. Okay, acha nitoe mfano huu. Anambia kwamba twende safari, twende safari. Wakatoka na akafuata tu mume wake. Sometimes it's good, it pays to be obedient. Wanasema women, obey your husband. Wewe nyenyekea tu. Kwa hivyo akanyenyekea tu akafuata. Kama angenyenyekea yale angempata. Anyway, haujui kama mtu anatafuta mtoto kumwangamiza na wewe umeona akiangamiza ili afiche evidence, anaweza akakushughulikia pia wewe. Kwa hivyo napoangalia pale ni kwamba Yusufu akatii na akafuata. Na ni makusudi ya Mungu, mpendwa msikilizaji, kutupa njia ama kutumia njia kipekee ama njia kuu kutuarifu kuhusiana na yale ambayo shetani ametukusudia. Maana nikiangalia katika maisha haya, samahani, nikiangalia katika maisha haya kuna mengi ambayo shetani hupanga kinyume na maisha yetu. Kuna mengi ambayo anapanga kinyume, kuna makusudi ambayo ako nayo ambayo ni kinyume, hataki uweze kusonga, hataki uweze kufaulu maishani. Lakini Mungu naye ana njia ambayo anatuelekeza. Ana njia ambayo amepanga kutuepusha na mitego ya mwovu shetani. Amesema kwamba hata ruhusu majaribu yaje ya kutushinda, ila katika yote atatufanyia njia. Yeye mwenyewe atufanyia njia ya kuponyokea. Kwa hivyo basi ninapotafakari hivi, naangalia Mungu ambaye ametufanyia njia ya kuponyoka katika hali zote. Na njia yenyewe wakati mwingi yeye hutaka kusemezana nasi hata kupitia kwa ndoto. Tulifika mahali tukasema oh, wazee wataota ndoto na kadhalika, mpaka tunaassume kwamba hata wewe kwa umri wako huwezi ota ndoto. Mungu anaweza kanena nawe, si ndoto tu ndoto. Oh, nini? Mungu anaweza kanena nawe. Ni makusudi yake kwamba anene nasi, anene nawe ili usifike mahala ambapo umepotea, umekwama. Let me tell you, mara nyingi kabla jambo lote litendeke, kama vile amesema kwenye maandiko, atatujuza kupitia kwa manabii wake. Mara nyingi hata nabii ni wewe amekubadilisha. You can prophesy. Yes, you are not a prophet, lakini you can prophesy. Maana ulimi huu una nguvu wa kusema kitu na kinakuwa. Kwa hivyo unapoangalia pale, Mungu ametupa uwezo. Na wakati mwingi hutaka kututumia info, hutaka kutuarifu mapema, hutaka kutupa hii siri tujue mapema, ili tujue vile ataepuka. Maana nisipojua kwamba hapa mbele kuna shimo na natembea, kuna uwezekano nikatumbukia ndani ya hiyo shimo. Lakini nikijua nitaepuka, nipitie kando kando ama nipige kona nirudi. Nijue kwamba hii njia siwezi pitia. Kwa hivyo napoangalia pale, nafikiria hivi, mawazo yangu tumefikiria sasa hivi kwamba wana wa Israeli wangekuwa washaipitia hiyo njia na wajua kwamba hapa mbele kuna Red Sea na hatuwezi pita, na Mungu vile alivyowekeza, wangekataa kupitia hiyo njia, wangesema hapana, tutumie njia mbadala hii, hapana. Lakini hawakujua, kwa hivyo wakajipata wako pale. Kwa hivyo Mungu wakati mwingi hutaka kutujuza ili tuweze kuepukana na kufika that dead end. Maana Mungu alijua hapo, of course hakutaka wajue, maana wataogopa, watakataa kupitia hiyo njia. Kwa hivyo hakutaka wajue, alijua kwamba atawafanyia njia katika hali hiyo. Mungu akiruhusu ufike pale, then ana uwezo wa kufanyia njia. Naam, wacha turudi pale tulikuwa, kwamba tumuona Yusuf alionyeshwa kupitia kwa ndoto. Na mara nyingi wengi wetu tumeonyeshwa kwa ndoto, hatujachukulia serious. There's many of us, we don't take dreams seriously. Of course not every dream, of course, lakini kuna wakati mwingine Mungu ametuongelesha. Ushaisikia mtu akisema na kitu ikaniambia, kitu ikaniambia. Ni Roho Mtakatifu anakuelekeza. Lakini sasa kwa sababu tumedharau, tunaona ni kitu tu inasema, kitu ikaniambia, roho yangu ikaniambia, nikafikiria, nikawaza, nikasikia siko comfortable na kadhalika. Kuna wakati unafika watu wasema kitu ikaniambia. Ushaisikia mtu ashaingia kwenye shida akasema, na by the way nimekumbuka kuna kitu nilisikia, kuna kitu iliniambia tu nisifanye hivyo, lakini nikafanya. Then ukatumbukia kwa shida. Roho wa Mungu mara nyingi hutuonyesha ili usije ukaingia kwenye shida. Anaweza akatumia ndoto, anaweza akatumia mke wako, anaweza akatumia neno la Mungu, anaweza akatumia mume wako, anaweza akatumia hata watoto wako. Kuna wakati mimi nishaikosolewa wakati nilipookoka, Mungu alitumia mlevi kunikosoa. Mlevi. Sasa hizo nimeokoka na sema Bwana asifiwe, nimeokoka. Lakini mlevi ndiye alitumika kuja kunikosoa, akaniambia, mnajidai nyinyi mmeokoka, angalia kile unafanya. Hii, Na sasa mlevi ndiye akili ikagutuka, by the way. Anaongea kimzaa lakini ukweli anaongea. Na hivyo ndio nikaenda kwa maandiko nikatafuta, hii kitu amesema, nikagundua, nikaconfirm, si maneno ya watu. Iko kwenye Biblia. Na nikakosolewa.
I got born again nikiwa high school. So tulikuwa tumefunga shule wakati high spirits na kadhalika. Nikasema Jesus. So God can use anything. God can use anything. Kwa hivyo alitumia mlevi na Mungu anaweza kutumia chochote. Na mara nyingi anakusudia. Kuna njia kuu ambayo yeye hutumia kupitia kwa ndoto. Wengi wetu tunaota ndoto lakini tunasahau. Wakati jambo limetendeka tunasema by the way kuna kitu kama hiyo niliota. Niliota, yes. Kwa hivyo usichukulie dream ovyo ovyo tu. Mara nyingi Mungu amenionyesha vitu vingi kupitia kwa ndoto. Labda nimekujuza hapa kuhusiana na wakati mmoja niliota, nilifika mahali kuna ndugu yangu mmoja alikuwa mgonjwa, nikaota akiwa anakufa. Nikajiambia ni ndoto tu. Na kule nakotoka inakuwa kama myth, wanasema ukiota mtu amekufa kama alikuwa mgonjwa ndiye anapona. Na vile vile wakati mwingine ukiota kama hakuwa mgonjwa ni kumaanisha kwamba amekula kashiba sana. So kwa sababu ya myth, I took it lightly. Nikadharau tu. What happened later? The following day kwenda kwenye hospitali nikapata ndugu yangu hayupo, ako kwenye mochari. Amewekwa kwenye maice huko. Ameaga dunia. Nikaanza kusikia I wish ningeomba. Taking things lightly. So baada ya kujifunza out of that, nikupa another different dream. Wakati mmoja nimelala tu, si kitambo, mwaka huu tu. Nimelala tu. Alafu nikaota mtoto wangu ananiambia, "Daddy, dawa zangu ziko wapi? Nipe dawa zangu." Ananiita akaniuliza dawa. So aliponiuliza dawa, kwa hiyo ni ndoto. Nikaamka nikauliza, what sort of dream is this? But niliamka ikawa ina ring tu, inakaa kama real. Alikuwa ananiuliza. Shai amka mpaka unamtafuta ako wapi? Juu alikuwa anaulizia dawa. Nilipoona inakaa so real, then nikajua immediately. Kwangu mimi hutambua wakati ndoto nimeota nimeshtuka sana ama inakaa so real, najua there's something I'm being communicated to. Communicated about. So there's something being communicated about to me. Kwa hivyo nikaangalia, nikaamka. It was at night around midnight. So nikaomba, I took time, some few minutes, nikaomba, nikakemea. I didn't know what it was. Nikakemea, nikasema Mungu, mipango yote ya shetani nakemea. Anything that Mungu umenionyesha unanipa na uwezo wa kuombea. Na nikaomba na nikakemea kwa dakika chache, nikashukuru, nikapata amani, nikalala. Baada ya kupata amani nikalala. The following day tulipigiwa simu. Mtoto alikuwa ameenda shule, wakasema all of a sudden amekuwa mgonjwa, ako na fever, anapata joto, sijui nini. Kaambia lete mtoto nyumbani. Akaleta nyumbani. Hatukuwa hata nyumbani, tulikuwa tumeondoka. Just prayed wherever I was. Nikakumbuka I dreamt of it, I prayed. So nikaongeza maombi mengine, nikasema Bwana nashukuru ulionyesha hilo mapema na nakemea huo ugonjwa. Najua ni attack. Na baada ya hapo what happened? Kile ambacho kilifanyika ni kwamba ugonjwa ilipona, hakumeza dawa, hakupewa chochote, alipona. Kwa hivyo Mungu huonyeshana, huongea nasi. Kuna njia ya kipekee yenye Mungu hutaka kutuepusha na majanga, hutaka kutuepusha na mikosi ya shetani. Lakini wengi wetu we are so busy. Wengi wetu we take it lightly. Unapoota mara nyingi kuna kitu umeota ambacho Mungu amekusudia kufanyia, ama kuna shetani anapanga na Mungu anataka uombe kukihusu. Unaamka, unarudi unalala. When you sleep, ukiamka mara ya mwisho asubuhi umesahau. So fanya habit ya ukiota, note it down. Weka kalamu na karatasi karibu na pale unalala, ama chukua simu kwa notes, weka pale, andika, itakusaidia. Kwa sababu unapoandika pale, ukisoma tu point form, utakumbuka kile uliota vizuri sana. Na hivyo basi utaweza kuomba zaidi kukihusu, ama ukiona unajua kwamba hii si mapenzi ya Mungu, ni shetani, na unakemea haraka. Ama hii si shetani, ni mapenzi ya Mungu, unashukuru Mungu haraka. Mungu akutende wema, mpendwa msikilizaji. Katika yote nataka utambue kwamba kuna njia mojawapo ambayo Bwana ametupa, njia mojawapo kuu ambayo Bwana ametupa ili kutuepusha na majanga na mitego ya shetani, na mara nyingi huwa ni kupitia kwa ndoto ama pia neno lake na kadhalika. Lakini kwa leo tuangazie tu kupitia kwa ndoto. Don't take it lightly. Mungu akutende wema. Hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, nikumbushe kwamba make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Make sure umesubscribe, click notification bell, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Na zaidi ya yote, wapo ungependa tuombe kwa pamoja, tusemezane zaidi, nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. Wapo ungependa tuombe kwa pamoja, ungependa kuokoka na kadhalika, semezana nami pale 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. God bless you. Subscribe VMM kwenye Himizo asubuhi ya leo. Subscribe. Bye bye.